Kampuni ya uwekezaji Tanzania TCCIA ipo katika hatua za mwisho za kuandaa mkakati wa kuanza kuuza rasmi hisa zake ili Watanzania waanze kumiliki uchumi wao kwa njia ya kukuza mitaji. Aziza Kindamba yeye ameandaa taarifa hii hapa, inaletwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Mfumo wa uuzaji na ununuzi wa hisa umekuwa ukitumiwa na mataifa mengi duniani kama mojawapo ya nyenzo zinazowawezesha wananchi kumiliki uchumi wao kwa njia ya kukuza mitaji. Kampuni ya uwekezaji ya TCCIA imeandaa mkakati wa kuanza kuuza hisa kwa Watanzania na wanachama wake, ikiwa ni mpango wa kurahisisha fursa za soko la mitaji ya hisa. Alfasadi Masambu ni mkurugenzi wa bodi ya taasisi hiyo, anaeleza ni kwa nini wananchi wanashindwa kujenga nguvu za kiuchumi na kumiliki sehemu kubwa ya uchumi wao.
Kuna vitu kama vitatu. Kwanza, kwamba Watanzania wenyewe elimu ile ya uwekezaji wa pamoja ni ndogo, kwanza hawajaielewa. Lakini pili, kuna kukosa kuaminiana. Unajua kuna mtu mwingine hata ana hela yake ukimwambia uwekeza kule haelewi kama kweli huko kuna watu wanaweza kweli wakailinda ile mali na ikamzalisha ikamfaidisha kitu fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba katika hali ya kawaida vitu vingi vinakuwa haviendi sawa sawa.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo akaelezea namna ambavyo Watanzania wanaweza kujenga uwezo wa kuwa na mitaji.
Uwezo kwanza ni kuaminiana. Waamini kwamba makampuni ya uwekezaji wa pamoja yapo kwa ajili yao. Ukishajenga imani utapeleka hela yako kule. Bila imani huwezi kupeleka. Lakini pili, wanaitakiwa pia wapate elimu ya kutosha. Wajue kwamba sasa huku ndio kunakotakiwa, kwa sababu maendeleo sasa yanatoka kwenye uwekezaji wa hisa tena wa pamoja.
Aidha, mkurugenzi huyo akizungumza katika mahojiano maalum na Clouds TV anabainisha njia maarufu za ujengaji wa mitaji ya pamoja.
Sasa watu wote wanaotaka kuwekeza kwenye TCCIA Investment Company wawatumie kwanza, waende CRDB. CRDB imeteuliwa kuwa moja wapo ya mawakala, yani maagent wa kuuza hizi hisa nchi nzima na matawi yake yote. Waende pia kwa mashirika, kwa mabrokers wote. Mabrokers kuna Core Securities, kuna Orbit Securities.
Zoezi la uuzaji rasmi wa hisa hizo litakaloendeshwa na kampuni hiyo linatarajiwa kuanza Februari mosi mwaka huu.
Hapa ndio mwisho wa taarifa za uchumi.